Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, watu wengi tumeshuhudia siku ya juzi kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa ni kuwakaribisha wafanyakazi wapya katika media nzima ya Wasafi, na tulishuhudia Ricardo Momo ambaye ni kaka wa msanii Diamond Platnumz aliweza kuongoza ile sherehe na kufanya mambo mengi sana, na tulishuhudia watu wengi sana waliweza kuhudhuria katika hiyo sherehe, watu maarufu na watangazaji wakongwe katika media ya Wasafi ikiwemo akina Juma Lokole, wakina Aaliyah, lakini na wengine wengi ambao waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo ya kuwakaribisha wafanyakazi wapya katika media nzima ya Wasafi. Sasa kuna mambo mengi sana yaliweza kutokea bana, tuliweza kushuhudia kaka mzazi wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo aliweza kuzungumza jambo la tofauti sana ambalo watu wengi wakalichukulia kwa namna ya tofauti, na wengine wakiwa wanadai huenda mtangazaji Aaliyah bado ana mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond bana anaitumikia ndoa yake, ameweza kufunga ndoa ya Kiislamu na ni ndoa halali kabisa, na kwa sasa hivi basi ana mke wake ambaye ni msanii Zuchu. Sasa inakuwaje tena kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kwamba ni dada ambaye bado anaendelea kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Bana, tulishuhudia pia msanii Zuchu alipoweza kuachia ngoma yake ya Amanda, bana aliweza kuitumia kiki ya Aaliyah kama vile tu kutaka watu waweke attention. Aliweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anayejua jina lake linaanziwa na A basi aachane na mume wangu. Huenda kile kijembe ambacho Zuchu alikitupa bana ni moja kwa moja kilikuwa kinamuelekea mtangazaji Aaliyah, kwa sababu mtangazaji Aaliyah aliweza kupaniki baada tu ya moja ya shabiki kumfuata katika peji yake ya Instagram na kuweza kucomment katika moja ya picha zake kwamba Zuchu amesema uachane na mume wake na ukae mbali kabisa, usijikute wewe ni mzuri. Na Aaliyah alijibu vibaya sana, aliweza kumtukana yule shabiki na kuonesha ni kwa namna gani hapendezwi na yeye kushindanishwa na msanii Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Zuchu ni mke wa bosi wake. Mtangazaji Aaliyah ameweza kuajiriwa katika media ya Wasafi ni kwa kipindi kirefu sana. Kabla Zuchu hajaja katika record label ya WCB Wasafi, mtangazaji Aaliyah yeye tayari alikuwa anafanya kazi katika media ya Wasafi, na tunaweza kusema mwanzoni kabisa media ya Wasafi ilipoanzishwa, basi mtangazaji Aaliyah na yeye alikuwepo, na baadaye alitokea mambo mengi sana. Aaliyah akaachishwa kazi na Diamond, na hiyo yote ni kutokana na Zuchu baada ya kufahamu mtangazaji Aaliyah aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond, basi hakutamani kabisa ex wa mume wake au kipenzi chake aweze kufanya kazi katika media ambayo anaimiliki mume wake. Sasa baadaye yakatokea mambo mengi sana. Mtangazaji Aaliyah akafunguka kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na Diamond bana walikuwa zamani na wataendelea kubaki tu kama mtu na ex wake. Sasa katika hiyo sherehe ya kuwakaribisha wafanyakazi wapya katika media ya Wasafi bana, kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo aliweza kushika maiki na kuanza kumshukuru Aaliyah mbele ya watu wengi kabisa na kuanza kudai kwamba bana, kati ya watangazaji wote wa kike ambao wapo katika media ya Wasafi, basi mtangazaji Aaliyah ni mtangazaji ambaye yuko poa sana, ni mtangazaji ambaye ni mpole, mstaarabu, anajitambua. Lakini pia alimshukuru kwa namna ambavyo Aaliyah alionesha ushirikiano mkubwa sana wa hiyo sherehe kukamilika. Ukiangalia Aaliyah ndiye ambaye aliweza kupewa vijora na akavisambaza katika kwa wafanyakazi wote wa pale Wasafi, lakini pia kwa marafiki zake wengine ambao wapo nje ya Wasafi. Sasa Ricardo Momo akawa amemshukuru Aaliyah kwamba ameweza kufanya kazi kubwa sana. Ukiangalia alimpatia vijora 60 na vijora vyote vimeuzika na watu wamependeza, ukumbi ulipendeza, na tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea katika hiyo sherehe ambayo Ricardo Momo alikuwa akiiongoza kwa ajili ya kuwakaribisha wafanyakazi wapya wa media nzima ya Wasafi. Lakini pia watu wengi walitamani labda CEO msanii Diamond Platnumz angekuwepo katika hiyo sherehe, lakini tunaweza kusema msanii Diamond kwa sasa hivi yupo kwa nchini Marekani katika ziara yake, na ndio maana hakuweza kuhudhuria katika hiyo sherehe. Lakini bado watu wengine wakawa wanajiuliza sasa kama basi mume hayupo, basi yule mke wake ambaye ni msanii Zuchu angalau angekuwepo na yeye katika hiyo sherehe, kwa sababu ukiangalia na yeye ni mke wake ambaye anaweza akasimamia biashara zake, anaweza akasimama kama msanii Diamond asipokuwepo. Sasa inakuwaje kuwaje hilo swala? Huenda Kwa sababu tu mtangazaji Aaliyah alikuwepo pale, msanii Zuchu ikashindikana kwa yeye basi kuwepo. Sasa kaka wa Diamond Ricardo Momo akawa amembariki Aaliyah baada tu ya kuona amefanya juhudi kubwa sana na kusababisha hiyo sherehe ikaweza kuwa kubwa na watu wakapendeza kwa kusambaza vijora 60 katika media ya Wasafi pale kuwasambazia wafanyakazi wake, basi akawa amemshukuru Aaliyah na kudai kwamba ni dada ambaye anamuombea basi aweze kuolewa mke wa pili na mdogo wake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Baada ya kuzungumza vile, stories zimeanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje kaka wa Diamond Ricardo Momo anaanza kudai kwamba Aaliyah ataolewa mke wa pili na mdogo wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia Ricardo Momo huwa wanazungumza vitu vingi sana na msanii Diamond. Kuna mambo mengi ambayo wanazungumza wao kama brothers, na tumeshuhudia hata kile kipindi ambacho Zuchu anagombana na Diamond, basi Ricardo Momo aliweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ndio mtu ambaye msanii Diamond huwa anamwambia kila kitu na wanazungumza kila kitu, na ndio maana basi ugomvi wa Diamond na Zuchu huwa Ricardo Momo ndiye ambaye anasuluhisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unakuta anajua chanzo, na huenda hili jambo ambalo Ricardo Momo amelizungumza wazi katika hii sherehe basi likawa na ukweli ndani yake. Kwa nini tu aweze kuropoka na kudai kwamba Aaliyah ataolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz? Na huku ukiangalia mtangazaji Aaliyah yeye huwa anakanusha wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na Diamond wataendelea kubaki kama mtu na ex wake na wala sio mtu na mpenzi wake, na jambo hilo aliwahi kulikanusha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawezi kabisa kuwa na msanii Diamond. Sasa kwa nini kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo akaamua kuzungumza wazi katika hiyo sherehe? Na ukiangalia sherehe ile ilikuwa ina watu wengi sana, watangazaji wote wa media ya Wasafi ambao unawafahamu wewe katika swala zima la utangazaji ambao wapo katika pande zote, kwenye upande wa radio, lakini pia wengine katika upande wa TV, basi walikuwepo katika hiyo sherehe na wameisikia hiyo taarifa. Sasa itakuwaje hiyo taarifa atakapoisikia msanii Zuchu au alipoisikia msanii Zuchu? Huenda kuna mambo mengi sana ambayo bado yameendelea kutokea katika familia ya msanii Diamond, lakini tunaweza kusema dini ya msanii Diamond inaruhusu kwamba yeye aoe wake wanne, kwa sababu dini ya Kiislamu wanaruhusiwa wake wanne. Sasa kama Aaliyah ataolewa mke wa pili, basi na wengine wataendelea kuolewa tu na watafika wake wanne, kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii ambaye anaweza kuamudu wake wote hao wanne. Ana kipato kikubwa sana ambacho tunaweza kusema kinaweza kuwalisha wanawake hata wakifika wanne, basi ataweza kabisa kuwahudumia kila kitu. Sasa hiyo ndo story ambayo watu wengi sana wameweza kuishangaa kwamba imekuwaje kaka wa Diamond ameweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Aaliyah kuolewa mke wa pili, basi na msanii.